Television, the City Station.
Pia mahakama imeweka mkakati katika ujengaji wa majengo yake mapya ya kutumia ramani zilizopo katika mahakama ngazi zote. Katika mkakati mwingine ambao mahakama imeufanya ni kuimarisha mfumo wa uwajibikaji na maadili ya maafisa wasio maafisa wa mahakama na vile vile maafisa ambao ni wa mahakama. Hapa nazungumzia kupiga vita rushwa na hongo katika mahakama zetu, na kanda imejiwekea mkakati maalum ambapo bali na vyombo maalum vilivyowekwa na serikali kwa ajili ya kuchunguza rushwa, tumejiwekea utaratibu wa kuchunguzana wenyewe na kupeana taarifa kuhusu wale ambao wanajaribu au wana nia au viashiria vya kutaka kuwarubuni waheshimiwa mahakimu au watendaji wengine wa mahakama. Ushirikiano huu uendelee na uendelee kwa wadau wote ili tuweze kupunguza siku hizi 345, pengine ifikie siku 100 na pengine hata chini ya hapo. Natoa rai rasmi kwa wenzangu ambao ni maafisa wa upelelezi, waendesha mashtaka na wananchi wenye mashauri mahakamani kwamba mwitikio wao chanya wa kuharakisha upelelezi na kuharakisha uendeshaji wa kesi basi uendelee ili kesi zote ambazo watuhumiwa wamekamatwa na kushtakiwa ziweze kuisha ndani ya muda ambao sera ya mahakama inautaka. Na kwa kufanya hivyo tutakuwa tumefanya mambo mengi. Kwanza, tutakuwa tumezingatia utawala wa sheria, lakini jambo la pili, tutakuwa tumewavutia wawekezaji wa ndani na nje ya nchi, kwa vile watakuwa na uhakika kwamba wakiwa na mashauri yao mahakamani yataisha kwa muda mwafaka.
Niwaombe na kuwasihi wananchi tuendelee kutumia mahakama zetu. Mahakama kama alivyosema Jaji Mfawidhi ndio mahala pekee pa kueleza pande zote mbili na kuwasilisha ushahidi na kuweza kutolewa haki. Na kama hujaridhika unakuwa na nafasi ya kukata rufaa. Tuendelee kuzingatia masuala yanayokuwa yamefikishwa mahakamani. Mahala pekee pa kuitafuta haki hiyo bado yataendelea kubaki mahakamani. Kumekuwa na tabia ya baadhi ya wananchi wanapokwenda mahakamani, aidha wao wenyewe wamefungua mashauri na mashauri hayo yakawa kinyume chao na matarajio yao, haki akapewa mwingine, wanarudi kwenye taratibu za kiutawala kutafuta haki hiyo. Sisi serikalini tunaheshimu misingi ya mgawanyo wa madaraka kati ya bunge, mahakama na serikali. Kwa hiyo maamuzi ambayo yametolewa mahakamani, sisi serikalini tutaendelea kuyaheshimu na tutaendelea kuyazingatia ili kudumisha amani na mshikamano katika taifa letu. Kwa hiyo niwaombe watumishi wenzangu serikalini, tujiepushe na uwezekano wa kutoa maelezo na maagizo na matamko yanayokinzana na kwenda kinyume na maamuzi ambayo yametolewa mahakamani.
Na wanatakiwa kuheshimu katiba na sheria za nchi. Hakuna hata mmoja wao ambaye amepewa kinga ya kutofuata katiba na sheria, na pale anapokiuka basi anatakiwa kuwajibishwa. Aidha, ni siku ambayo tunakumbushwa majukumu muhimu sana ya muhimili wa mahakama. Huu ndio muhimili wenye jukumu azizi la kutoa haki katika nchi yetu na kutoa tafsiri sahihi ya katiba na sheria za nchi. Kiasi kikubwa kwa watunga sheria, wananchi na wasimamizi wa sheria kiujumla, wapeleka miswada bungeni, wabunge na hata wananchi bado hawajafahamu vyema dhana ya adhabu wanazopendekeza na baadaye kufanywa kuwa sheria. Kwa kiasi kikubwa, dhana inayojenga ni kutoa adhabu kali badala ya kutoa mafunzo kwa mkosaji wengine ili kuzuia zaidi. Sheria ikijikita katika falsafa ya kutoa adhabu kubwa au kali, haitoi fundisho, haifundishi nchi, na pengine kutekeleza kwa upande mmoja ambao ni kumshikilia mtuhumiwa, lakini haitekelezeki. Upande wa pili ambao ni faini, kwa sababu faini zinazowekwa hazilipiki Na hivyo kujikuta tunajaza watu magerezani kwa wakosaji kushindwa kulipa faini.
Sasa Tanga TV ipo kiganjani mwako kupitia simu yako ya mkononi. Unaweza kupata matukio mbalimbali ya ndani na nje ya Tanzania. Unachotakiwa kufanya, subscribe YouTube channel yetu Tanga TV Online, lakini pia bonyeza alama ya kikengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.